Haki za Binadamu na Utawala Bora imesema kitendo cha bunge kuzuia kurusha matangazo ya moja kwa moja ya bunge ni kuminya uhuru wa wananchi kupata habari. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kutoa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari kwa mwaka 2015, Jaji Bahame Nyanduga amesema kumekuwepo na sheria ambazo zinasababisha kuminywa uhuru wa vyombo vya habari, jambo ambalo si sahihi kwa mustakabali wa taifa na kwa wananchi kwa ujumla. Jaji Nyanduga amesema ni muhimu kwa wadau wa habari kukaa pamoja na kutathmini na kujadiliana namna ambavyo wanaweza kupaza sauti kwa pamoja katika kupigania uhuru wa habari.
Katika tasnia ya habari hatujui tuko wapi, hatujui. Ukimuuliza mwanahabari yote hivi, professionalism, profession ya habari iko wapi? Serikali ina nia gani na sisi watu wa habari? Lakini ile ambalo tunalihisi, nadhani tunaweza kuwa na ukweli kwamba serikali ina uoga mkubwa sana kwa watu wa habari, uoga mkubwa wa ajabu.
Katika katiba ya Tanzania mwaka 1967 ibara ya 18 inasema ifuatavyo, na nanukuu: kila mtu ana uhuru kuwa na maoni na kueleza fikra zake, anao haki ya kutafuta, kupokea na kutoa habari bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kuingiliwa kati.
Katika utoaji wa tuzo hizo, Channel 10 ni miongoni mwa vituo vya televisheni ambavyo waandishi wake wamepata tuzo hizo, ambapo mwandishi wake wa habari Esther Zelamula amepata tuzo ya mazingira, Kesha Simdami amepata tuzo ya uchumi na biashara pamoja na utalii, na Hamisi Seleman amepata tuzo ya uchunguzi, wakati Bi Rose Haji amepata tuzo ya mafanikio.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii, kwani hii ni mara ya tatu sasa nashiriki na mwaka huu nimefanikiwa kupata tuzo. Kwa kweli nashukuru sana na pia naishukuru familia yangu.
Ninachoshukuru ni kwamba nimepata hii tuzo, sababu nimejaribu kuangalia namna gani ambavyo watu wanajishirikisha au wanashiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi na biashara.
Safari ilikuwa ndefu, nilijua mwanzo lakini sikujua mwisho, ila leo nimeonyeshwa na jopo la majaji wa EJAT kuwa ile safari niliyoianza hatima yake ndio hii.
Sherehe hizo za utoaji tuzo kwa mwandishi bora wa mwaka 2015 zimeambatana na burudani mbalimbali.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.